Sasa wapendwa, ukisoma Mwanzo 1:26 ndiyo inakuelekeza what is your purpose of your existence, project ya Mungu na mwanadamu. Yaani huyo Mungu creator, our manufacturer, aliyetuumba sisi kutuleta hapa, aliyetuumba, aliyetutengeneza tukaja hapa duniani, alikuwa na project gani? Mradi wako wa sisi kutuweka hapa, kwa sababu hatuji kwa kutaka na hatuondoki kwa kutaka. Ulikuja bila kuandika barua na utaondoka bila kuandika barua. Wakati unakuja kupewa taarifa na wakati wa kuondoka utapewa taarifa. Lakini ulikuja kufanya nini? Hela na magari yote umeacha hapa. Tunaanza kugombea wake zako na mali zako. Tunaanza kuhangaika mahakamani, urithi si nini. Wewe haupo. Uko hapa kufanya nini? Sasa project ya Mungu kwa mwanadamu ni Mwanzo 1:26. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa na chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wakatawale. Kwa hivyo project ya Mungu ni kuleta utawala. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza ndio inaleta raha kidogo. Hebu tusome kidogo pale. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza Genesis 1:26 inasema, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion. Yani ile terminology inaitwa nini? Dominion. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani ili atengeneze utawala, atawale hapa duniani kupitia kiumbe anayeitwa mwanadamu. Dominion. Hii ni kingdom. Kwa hivyo project ya Biblia, mkataba wa wanadamu na Mungu ni kuwepo na kitu kinaitwa Kingdom of God katika dunia hii. Yaani kuwepo na utawala, kuwepo na kingdom. Yaani Mungu alipokuwa ameumba huko kwake, alipokaa kwa miaka tunayo hatuyoijua, akataka kuextend koloni lake kule, anatawala malaika na nini na viumbe wengine. Akasema ngoja nianzishe mradi mahala fulani nitawale tena. Ni sawasawa na mtu una biashara yako Dar es Salaam, unataka kuanzisha branch Mwanza. Kwa hiyo unakaa na wafanyakazi wako pale Dar es Salaam pale makao makuu, mnaanzisha tawi Mwanza. Wale wafanyakazi wote walioko Mwanza pale watakuwa wanafanya kazi kule Mwanza kwa maelekezo ya makao makuu. Hawatapanga wala hawataingiza na kupunguza na kuongeza chochote wanachokijua wao. Instruction menu ya biashara watakayofanya kule Mwanza itakuwa inatoka makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo utakuwa unasema kule nina branch, nina koloni. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka kuicolonize hii dunia. Wafanyakazi atakaowaweka hapa wafanye kazi, yeye atawale hapa hawa viumbe wanaoitwa wanadamu. Kwa hivyo Mungu akaweka samaki, akaweka mimea, akaweka kila kitu mbinguni, duniani na majini. Alafu anataka wewe mwanadamu ukikaa hapa uwe na mawasiliano naye, uendeshe hii dunia kwa maelekezo kutoka kwake. This is the whole story about the Bible. So the Bible is about a project, ni mradi wa Mungu kutawala dunia. Malkia alikuwa anaitawala Tanzania kutokea Uingereza. Leo system yote ya government system ni ya Uingereza, ya Tanzania. System yote ya bunge imetoka Uingereza. Hata suti tunazovaa zimetoka Uingereza.
Utamaduni wa watu wote duniani, utamaduni namba moja ni lugha. Leo the international language is English. Manake watu wote tunaishi chini ya mradi wa Malkia wa Uingereza, ndiye anayetawala dunia. Tunaishi kwa mujibu wa maelekezo yanayotoka wapi? Kwa Malkia, ndio mfalme wa dunia. Kwa hiyo hatufuati hii Bible. Bible is not our instruction manual today. Bible ni vitu vya rohoni. Ni vitu vya rohoni, sio vya mwilini. Ila tunakula samaki wa Mungu, tunavaa mavazi ambayo yametokana na materials zinazotoka kwa Mungu, tunaishi kwenye nyumba na magari ambayo vyote tumetengeneza kwa mali alizoweka Mungu hapa duniani. Lakini project yote tuliyopo hapa duniani tunafuata ya Malkia Elizabeth. Serikali zote tunazoendesha tunaendesha kwa mujibu, not by according to our instruction manual. That's why unaona dunia hii inaongozwa na shetani. Kwa hiyo kwa sababu tuko nje ya katiba yetu, tuko nje ya agano, tuko chini ya instruction manual, ndio maana unaona mpaka weather, hali ya hewa imeshabadilika. Sasa hizi kuna tunasema ongezeko la joto duniani. Kwa sababu gani? Wanadamu wanaishi hapa, tuko colonized na United Kingdom. Malkia Elizabeth si ndio anaye control Federation Reserve. Kuna kitu kinaitwa Federation Reserve. Unajua nawafundisha watu wengine bwana, hivi vitu vingine ni vikubwa kidogo. Federation Reserve ni nini? Pale Marekani kuna kitu kinaitwa Federation Reserve, mahala ambapo dhahabu za dunia nzima nchi zote zinaweka pale, na kiongozi anayesimamia ile ni Malkia Elizabeth. Na dhahabu ndio pesa. Ndio maana Magufuli kazuia dhahabu hapa zisitoke. Amekataa kuongozwa na Malkia. Kazuia dhahabu za Malkia. Chombo cha Mungu kinaitwa Dr. John Magufuli. We, uzuie dhahabu za Malkia Elizabeth, ujue mwanaume ni Koreshi huyu. Lakini ninachotaka kuambia watu wote duniani, kuna ukimwi, kuna maradhi yote mnayoona, kuna manabii wa uongo hawa wote ambao wamejifunza uchawi kwa jina la Yesu wanatudanganya. Leo kuna watu wanaitwa Freemason duniani. Leo kuna majanga ya asili. Leo kuna vita vyote mnavyoviona, kwa sababu wanadamu duniani tumeacha our instruction manual. Kwa hiyo yule anayetawala hii dunia saizi is the devil. Na devil hana urafiki na mwanadamu. That's why we are dying, na tunauana sisi kwa sisi. Kwa hivyo yule atakayenisikiliza mimi Eliya atapata ufalme wa Mungu, atapata uzima wa milele. Ataelewa kwa nini yuko hapa. Na atapambana na mpango wa mpinga Kristo wa New World Order, atashinda kwa jina la aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa pekee. Kwa hivyo the whole project of God is to colonize this world, to establish the dominion, the kingdom. Sawa. Sasa tunafanyaje? Akafanya fanyaje? Hii ndio mradi. This is all about Bible, is about this project. Kwa hiyo wasomi wote wa Bible wanatakiwa wa accomplish this project. Baba wa Biblia ni Ibrahimu. Baba wa hii Biblia. Baba wa hii Biblia ni Ibrahimu. Ni nani? Ni Ibrahimu, kwa sababu yeye ndiye amefanya agano na Mungu kwa ajili ya kizazi chote. Yesu hajafanya agano na Mungu. Aliyefanya agano na Mungu ni Ibrahimu. Yesu amekuja kulitekeleza agano la Mungu na Ibrahimu. Yesu hajawahi kufanya agano na Mungu. Aliyefanya agano na Mungu kwa ajili yetu sisi wanadamu ni Ibrahimu, sio Yesu. Yesu ameleta agano jipya. Kwa hiyo kuna agano la kale na agano jipya, lakini agano lote liwe la kale liwe jipya, aliyeagana na Mungu, Mungu alifunga mkataba na Ibrahimu kwa niaba yetu sisi wote tunaofuata kizazi cha Yakobo.
Kwa hiyo father of faith ni Ibrahim, ndio mwenye hichi kitabu. Yeye ndiye anajua, ndiye anayetuelekeza. Ndio maana ukisoma katika Wagalatia 3:29 hapa Paulo anasema, ukisoma Wagalatia 7 inasema, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 unasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Hata Yesu Kristo ni mwana wa Ibrahimu. Ukiwa una imani, wewe umekuwa mwana wa Ibrahimu. Ukisoma mstari wa 29 unasema, na kama nyinyi ni wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu Kristo amekuja kutufanya sisi watu wa mataifa kuzaliwa na Ibrahimu kwa njia ya imani. Yesu ni njia ya sisi twende tukazaliwe na Ibrahimu. Ikiwa wewe umekuwa Mkristo, ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Ibrahim, unarithi ahadi ya Mungu kwa Ibrahim na kizazi chake. Kwa hiyo uwe Mkristo, wewe ukishamfuata Kristo, manake Kristo anakupeleka kwenda kurithi ahadi ya Ibrahim hapa duniani. Acheni mambo ya rohoni. Ndio maana Yesu akasema tena injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa tena duniani. Kwa sababu watu wanaishi rohoni wakati wanawake wanakula. Ndio maana tumepata tabu sana huu ni wakati wa sheria, huu ni wakati wa neema. Kwa sababu watu hawajui project ya Mungu na wanadamu ni nini. Ndio maana wanapata shida kwamba huu ni wakati wa sheria au ni wakati wa neema. Ibrahim ndio kapewa hii Biblia kwa ajili ya project ya wanadamu watakaomfuata yeye kama baba wa imani hapa duniani. Hii project Mungu akaimpa yeye kupitia kizazi cha Isaka. Akaja Isaka, akaja nani? Akaja Yakobo, wakapatikana wana wa Ibrahim. Akaja Daudi akatawala dunia. Kwa hivyo waliokuwa wanaendesha hii Biblia kwa ajili ya kuwa complete project ya Mungu ni kizazi cha Israel cha kuwa na ufalme hapa duniani. Walipopoteza ufalme wana wa Israel baada ya Daudi na Sulemani, katika ardhi takatifu wakaja kutawala Warumi kinyume na Mungu na ahadi yake na Ibrahim. Mungu ndiye akaleta agano jipya. Kwa hivyo agano la kale ni baina ya Mungu na nyumba ya Yakobo. Agano jipya ni baina ya Mungu na watu wa mataifa, Gentiles, kupitia kwa Yesu Kristo. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu ni njia kutupeleka kwa Ibrahim ili tuweze kuaccomplish project ya Mungu ya kuwa let have the dominion, kuwa na ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa watu kwambia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uko rohoni. Yesu alikuwa anamjibu Pilato asiyejua, ambaye sio mwana wa Ibrahim. Wewe ni Pilato? Yesu amemjibu Pilato, ufalme wa Mungu uko rohoni, baada ya wale watu ambao wana agano na Mungu kumkataa. Lazima muelewe alikuwa anasema vile akiwa anamaanisha nini. Aliposema ufalme wangu sio huu, ni kwa sababu yeye ni mfalme kwa wana wa Israeli. Waisraeli wamemkataa. Kwa hivyo huu ufalme wa Mungu ukawa sio wake tena, ni wa taifa jingine litakalozaa matunda. Mathayo 21 mstari wa 43. Mathayo 21:43 pale. Kwa hivyo sisi watu wa mataifa, baada ya Yesu kukataliwa, akawaambia wale kizazi cha Yakobo kwamba ahadi ya Ibrahimu hamuipati tena, ufalme wa Mungu utapelekwa katika taifa litakalozaa matunda. Soma Mathayo 21:43. Kwa hivyo sisi ambao ni Gentiles, watu wa mataifa, ili tuzaliwe na Ibrahim lazima tupitie kwa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo akasema, na kama nyinyi ni wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahim. Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo na umekuwa uzao wa Ibrahim, unarithi ahadi. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahim unayo, unarithi. Project ya Mungu ni wewe hapa Mkristo kuwa na ahadi ya Ibrahim. Hili Project ya Mungu iweze kuwepo duniani, tusiishi maisha ya ziki. Tunaishi maisha ya ziki kwa sababu tumejifanya ufalme wa Mungu huko rohoni, wakati tunataka kula samaki za Mungu. Halafu tunafata utaratibu na utamaduni na utamaduni na mila zote na maelekezo tunapata kwa Queen Elizabeth. Alafu tunajifanya sisi ufalme wa Mungu huko rohoni. Hacha tufe na majanga ya asili, hacha tufe na makansa, hacha tufe na yote yanayotuhangaisha na mavita. Tumeyataka wenyewe kwa sababu tumemkataa Ibrahimu. Sisi tunamkataa Ibrahimu bana. Wakati Ibrahimu amekuja kutupeleka, Yesu Kristo amekuja kutupeleka kwa Ibrahimu. Yesu Kristo amekuja kutupeleka kwa Ibrahimu ili tuweze kurithi ahadi. Wewe ni Mkristo, una ahadi ya baba yako Ibrahim, unaijua? Unajua wewe kwamba ni mwana wa Ibrahim, wewe Mkristo, kwamba Yesu alikufa na kufufuka msalabani ili uzaliwe na Ibrahim kwa njia ya imani, ili uwe Israeli. Wewe ndio Israeli leo. Wewe ndio Israeli. Israeli sio ile mnayokwenda kubariki kule. Mnadanganywa nyinyi mnaokwenda kuibariki Israeli. Wewe ndio Israeli, unaenda kumbariki nani wakati wewe ndio unatakiwa ubarikiwe? Watu wasiomkubali Yesu Kristo ndio wanatakiwa kuogope. Alafu unaenda kuwaogopa Wayahudi wale waliotengeneza taifa la Israeli ambao hawamwamini Yesu kwamba ndiye Kristo, ndio unaenda kuwabariki kule. Nyie kwa nini mnaibiwa nyie wana wa Mungu na mafrimasoni hawa wachungaji? Warumi, Paulo anasema katika Warumi 9:6. Paulo anasema katika Warumi 9:6 anasema si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio uzao wa Israeli. Pale alikuwa anaongea na watu ni wa Israeli na wengine sio wa Israeli. Huu sio wakati wa Waisraeli wa kizazi cha Yakobo. Huu ni wakati wa Waisraeli wa imani ambao ni sisi tunaosema kwamba Yesu ndiye Kristo. Kila anayesema Yesu ndiye Kristo leo duniani ndiyo Muisraeli. Sasa leo wanamleta mchungaji kwa kuongopewa eti huyu mtu katoka Israeli, tuibariki Israeli. Acheni kuibiwa nyinyi wachungaji, acheni kuibia watu pesa. Kuna mtu mmoja Muisraeli hapo wanamzungusha zungusha, wanaibia watu hela, eti wanaibariki Israeli. Nyinyi Wakristo mmekuwaje? Nyinyi hii Biblia muisomi? Mnaibiwa kitoto kabisa. Wewe ndio Israeli. Ikiwa nyinyi mmekuwa Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim. Kwa hivyo project ya Mungu na wanadamu hapa duniani, let have dominion, ni kuwa na ufalme wa Mungu. Sasa ili pawepo na project ya Biblia hii, ndio maana kimejaa kitabu cha Wafalme, na ndio maana Yesu Kristo, the first statement of Jesus Christ, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ili pawepo na ufalme wa Mungu lazima pawepo na king. Ndio maana Isaya 9:6, huyu king ni Jesus. This is Jesus. Kwa hiyo in this world, katika mgongo wa ardhi huu lazima awepo mfalme anaitwa Jesus, hatawale katika dunia hii. Ndicho alichosema Isaya, ndicho alichosema, akalie kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Maana ya Mungu mwenye nguvu ni nini sasa? Ndio tutakuja kufundisha hapa sasa. Lakini hapawezi kuwepo na ufalme kama hakuna mfalme. Hapawezi kuwepo na nani? Na ufalme kama hakuna sheria. Hii Tanzania ni ufalme, haiwezi kuendeshwa Tanzania bila constitution. Yesu Kristo anaondoka duniani anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Alafu unasema ufalme wa Mungu uko rohoni. Ulielewa nini maana ya yale maneno? Yesu anaongea na Pilato, alikuwa anaongea na wewe Mwisraeli. Aliongea na mtu Mrumi asiyeelewa ufalme wa Mungu maana yake nini. Wewe Muisraeli wa leo unafuata maneno Yesu aliyomwambia Pilato, eti ufalme wa Mungu uko rohoni.
Wakati Yesu alipofufuka anakuambia wewe, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Leo ni nchi gani mamlaka yako chini ya Yesu Kristo? Tanzania iko chini ya mamlaka inamtambua Yesu Kristo kama Bwana. Kwa nini wazungu wasitupige? Kwa nini wazungu wasitutese? Kwa nini ukimwi usituue? Kwa nini kansa zisituue? Kwa sababu serikali yetu, Yesu Kristo sio Bwana wa serikali hii. Serikali haina dini. Serikali ni wanadamu. Kwa hiyo baraza la mawaziri lote ni wapagani. Kwa sababu serikali si baraza la mawaziri. Na tunaposema kwenye katiba serikali haina dini, maana yake baraza la mawaziri wote hakuna Muislamu mle, hamna Mkristo, wote waongo wale. Wote wapagani wale. Yes, this is the truth. Nao utajua kweli. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Yesu anaondoka. Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Maana yake twende tukatafute mamlaka, twende tukaitafute ahadi ya baba yetu Ibrahim. Lazima kuwepo na roho. Ukisoma Mathayo 19 mstari wa 7 wa 17 unasemaje? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Leo unasikia watu fulani wanasema huu sio wakati wa sheria, ni wakati wa neema. Una akili timamu wewe? Unautaka uzima wa milele wewe? Ndio maana watu wanavaa vinguo vya ovyo ovyo kanisani. Ndio maana mnaibiwa kanisani, kwa sababu mnataka maisha ya neema. Na ndio maana leo tuna wachungaji ambao ni gay, ni wasagaji. Tuna wachungaji wanawake wasagaji, tuna wanaume mashoga leo ni wachungaji katika kanisa la Mungu, kwa sababu ya ujinga huu wa kwamba eti huu ni wakati wa neema, sio wakati wa sheria. Na Yesu Kristo alijua, bado alivyoondoka anamfunulia Yohana. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 14 anasemaje? Kuanzia mstari wa 11, na moshi mchana na moshi wa mavumbi yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Leo mnyama huyu 666 hatuna raha kwa sababu sote tumeshapigwa chapa ya mpinga Kristo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wale wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna amri za Mungu na imani ya Yesu. Kuna amri na kuna imani, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunapozungumza amri tunamaanisha agano la Mungu na wanadamu duniani. Tunapozungumza imani tunazungumza Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo bila ukiwa na Yesu ndiye Kristo, manake una wokovu. Huna amri, wewe utapona mpinga Kristo kama huna amri. Hivi vitu viwili ni mapacha. Hivi vitu viwili ni mapacha. Mtu anayetaka kupona habari za mpinga Kristo asipigwe sita sita, lazima ashike amri na awe na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hakuna ufalme kama hakuna sheria. Hakuna uzima wa milele kama hakuna sheria. Hakuna wokovu kama hakuna sheria. Lakini ufalme wa Mungu lazima kuwe na mipaka. Ufalme wetu uko hapa. Wakati Mungu anaongea na Ibrahimu, wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mstari ule wa sura ya 15 mstari wa 18, siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto Frati, mpaka huo mto Frati. Kwa hivyo hata eneo ambalo Mungu aliweka taifa lake la Mungu kwa ajili ya kuccomplish project ya wanadamu kuenea duniani kote, makao makuu ya wana wa Ibrahim ni kuanzia mto Frati mpaka mto Misri, Naili mpaka mto Euphrates pale. Hii ndio inaitwa ardhi takatifu, na ndio maana kuna hekalu la Mungu.
Sasa Mungu ana establish vipi project yake ya kumpa mwanadamu aweze kutawala hapa duniani? Kumbuka mwanadamu ana dhambi hapa duniani, anaishi hapa duniani, ana nature of sin ya Adam na Hawa. Ana vita baina ya mwanadamu, kuna vita baina ya mwanadamu na shetani. Kuna vita baina ya mwanadamu na shetani hapa duniani. Shetani anataka kuwa na mamlaka na mwanadamu Mungu amempa mamlaka hapa duniani. Hapa ndipo palipo na game ya dunia. Yesu Kristo ambaye ndio King of Kings alipomaliza kubatizwa na Yohana Mbatizaji, kwanza alienda kupambana na huyu mtu, na huyu kiumbe huyu. Siku 40. Shetani alimwambia nitakupa mamlaka yote ukiniabudu mimi. Sasa kwa nini Yesu aliweza kumshinda shetani? Kwa sababu ya hiki kitu kinaitwa kipawa cha Mungu. Kipawa cha Mungu. Hiki ni kipawa cha Mungu kinachoitwa Kristo au Masihi. Hiki kipawa kwa nguvu ulizokuwa nazo hapa duniani, ndio maana akaitwa Mungu, kwa maana ya kile kipawa cha kumshinda shetani na kuwa na mamlaka hapa duniani. Kwa hivyo Yesu anaitwa mfalme wa wafalme kwa sababu kashinda kifo, kamshinda shetani. Shetani alimzamisha kuzimu, akanyanyuka akatokako, kwa sababu ya hii kipawa cha Mungu kinachoitwa Kristo, ambalo hapo mwanzo kulikuwepo na neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu. Sasa hili neno hili ndilo Mungu aliloliumba kwa pumzi ya kinywa chake, ili litakapomkalia mwanadamu yoyote ndani yake lazima awe na mamlaka katika mgongo wa dunia. Ndio maana wa kwanza akawa Daudi, akaitwa Masihi, akamuua. Kwa sababu ya hii Daudi kuwa na Masihi, alitumia tu jiwe akampiga Goliati. Wakatawala pale wana wa Israeli kwa zaidi ya miaka 80. Daudi na Sulemani wametawala pale, wakaestablish dominion katika dunia. Toka waondoke haijawahi kurudi. Kwa hiyo aliyetakiwa aitwe Mungu ni Daudi, kwa sababu hiki Kristo, hiki kipawa kilimwezesha yeye kutawala katika dunia hii. Ila Yesu anaitwa Kristo kwa sababu alikuwa na kazi mbili. Kwanza kuleta hiki cheo hapa, lakini kutuunganisha watu wa mataifa ili tuweze kuunganishwa na Mungu. Tupokee hiki kipawa kilikuwa ndani ya nyumba ya Yakobo, tukaletewa sisi. Leo mtu anasema Christ in me, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, lakini hana mamlaka katika dunia hii, hana urithi wa Ibrahimu. Ndio maana Yesu akaitwa Mungu mkuu. Kwa sababu gani? Yeye kile kipawa, Daudi hakushinda kifo. Kwa hivyo yeye alipitiliza kwa kile kipawa kwa kuuawa akafufuka. Ndio maana akaitwa Mungu mkuu, ili sisi tutakaomfuata baada ya yeye kuondoka tuwe na mamlaka yote mbinguni na duniani, tuwe na mamlaka, turithi agano na Mungu la Ibrahimu la kuwa na taifa la Mungu, kuwepo na king, kuwepo na law, kuwepo na territory. Sasa leo wenye king, law na territory ni Ulaya, ni Uingereza ndio inayotawala. Mfumo wote wa maisha ni Uingereza. That's why watu wa Mungu wanateswa leo dunia nzima, na ndio maana wazungu hawa mafreemason wanazidi kuangamiza watu wa Mungu duniani. Wana shida, labda watu ambao wanaoamua kuabudu mafreemason ndio matajiri matajiri. Mungu akitubariki tutakuja kuendelea na hili darasa. Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ya hiki kipawa kinachoitwa Kristo, ili aje kupitia yeye sisi tuweze kuestablish God kingdom katika dunia hii. Tutakuja kuendelea. Kwa hiyo Paul alipomwita Mungu mkuu, Isaya aliposema Mungu mwenye nguvu, ni kwa sababu gani? Kupitia yeye kufa na kufufuka, watu wote duniani, mtu yoyote sasa anaweza akareceive hii Kristo akatawala.
Mtu yoyote katika dunia hii atakayemwamini Yesu ndiye Kristo ana uwezo wa kuwa na mamlaka ya kuwa na serikali na kutawala wanadamu hapa duniani, kama Daudi alivyofanya akiwa mtoto mdogo. Ana uwezo wa kuangamiza utawala wa aina yoyote katika hii dunia. Shida ni kwamba tumeikimbia kitu kinachoitwa amri. Amri. Tunasema huu ni wakati wa neema, sio wakati wa sheria. Kwa hivyo nitakuja kueleza sasa ni amri gani sasa, ni amri gani ambazo tunatakiwa tuzifate leo, kwa sababu zile za Agano la Kale amri 10 ni agano, zile amri 10 zile ni agano baina ya Mungu pamoja na nyumba ya Yakobo. Agano Jipya ni baina ya Mungu na wana na watu wa mataifa. Je, watu wa mataifa na sisi tunafuata hizi? Tunafuata hizi amri 10 za Sinai, au na sisi tuna Sinai yetu watu wa mataifa? Amri 10 zile zilizoko kwenye Agano la Kale ni la Waisraeli, sio la watu wa mataifa. Ni wapi katika Agano Jipya tumeambiwa amri hizi ni zile za Yakobo? Sisi watu wa mataifa tumeipata imani ambayo ni wokovu. Amri tunazofuata tulitakiwa tufuate zipi ambazo tuzimeshuka kwa ajili yetu ni zipi? Hili ndilo darasa ambalo tutatakiwa kulisoma wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Karibuni sana katika darasa lijalo. Amen.